Kwa hiyo nimeahidi uongozi kwamba katika awamu ya 8, awamu inayofuata ya fedha za mradi wa EP4R, lipa kulingana na matokeo, shule yenu tutaipatia kiasi cha shilingi milioni 100 ambazo zitalenga kukamilisha maabara zile zilizopo, lakini na kujenga jengo la utawala pamoja na kuongeza matundu ya vyoo. Matokeo yenu sio mazuri. Tena kama mabinti, na afadhali mmekaa mbele, mnaonekana kabisa vizuri, mmependeza wenyewe na sketi zenu na tai zenu, lakini kitaaluma mambo yenu hayapendezi. Lazima niwaambie ukweli nyie wanangu, yaani mko smart, mko hata na shati, lakini mambo ya kwenye taaluma ambayo ndio imewaleta hapa shuleni hamfanyi vizuri. Nimeangalia kuna miaka miwili unakuta hakuna hata msichana mmoja mwenye division 1 wala 2. Wanaanzia 3 wawili, nyie ni 4 na 0. Kweli? Sasa serikali inafidia zile hela ambazo mngelipa ada. Sio kwamba ada haipo. Mkuu wa shule si unaletewa fedha kila mwezi? Kwa hiyo serikali inalipa ada kwa niaba yenu ili nyinyi msome. Imeondoa vikwazo kwa sababu watoto wengine walikuwa wanashindwa kupata elimu kwa sababu ya ada na michango ile ya lazima. Kila mwezi bilioni 24 zinatoka kwa ajili ya watoto wa Kitanzania kama ninyi ili muweze kusoma. Lakini kuna mambo mengi tu ameyafanya kwenye sekta ya elimu. Hapa nimezungumzia mgao wa fedha ambazo zimetoka mwezi Januari kwa ajili ya lipa kulingana na matokeo. Lakini miundombinu katika serikali ya awamu ya 5 ya shule imeendelea kuwa inaimarishwa katika halmashauri zote nchini. Sasa nyie kazi yenu ni nini? Kusoma. Sasa kama kazi yenu kusoma, kwa nini matokeo ya kazi mnayofanya yasionekane? Mimi nimepita kule mashambani naona waliolima, naona mahindi yamebeba, naona maharage na mengine nimekula, naona migomba. Sasa nyie wanafunzi kazi yenu ni kusoma, na kama mnasoma matokeo ya kazi yenu yaonekane. Wewe kwa kweli hafurahishwi, anatoa unajua shilingi bilioni 24 rais kila mwezi kwa ajili ya elimu bila malipo, lakini matokeo yakitoka wengi mko kwenye division 4, mko kwenye 0. Haiwezekani kupata hizo madaraja mengine.